Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Hii ni sauti ya baragumu itangazayo ufalme wa Mungu duniani katika nyakati hizi. Sauti hii inatengeneza mapito ya Bwana Mungu wa majeshi kwa makabila ya watu na mataifa yote duniani. Kwa maana kwetu sisi msalaba wa Kristu Yehoshua ni nguvu. Kwa jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa kusudi kuzivunja kazi za Ibilisi.
Hii ni Ushindi Msalabani TV.
Karibu kwenye kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani.
Asante baba.
Naomba ujitambulishe, wewe ni nani?
Mimi ni Askofu John Daudi Kashekia,
Askofu John Daudi Kashekia.
kiongozi wa kanisa linaloitwa Jesus Gospel International Ministry.
Naam. Naam. Jesus Gospel International Ministry. Mimi ninaitwa Mchungaji Dr. Peter Bujari.
Ndio baba.
Mimi nimesoma udaktari katika Chuo Kikuu cha Muhimbili. Nimesoma digrii ya pili ya utawala na uongozi katika Chuo Kikuu cha Blekinge, Sweden. Na miaka sasa kama 7 hivi niliitwa kumtumikia Mungu. Madaktari wenzangu wananishangaa. Kwa nini unamtumikia Mungu? Umeacha professional ukaanza kumtumikia Mungu. Wewe historia yako inasemaje?
Mimi originally nilikuwa askari.
Askari.
Askari polisi.
Aha.
Katika maisha yangu kama askari nilikuwa nimemanage hata kwenda kusoma Ulaya miaka miwili, mwaka wa 1975 mpaka 76 nilikuwa Ulaya,
Okay. 75 mpaka 76, Okay.
Birmingham,
Sweden.
Birmingham, England.
Birmingham, Marekani. England, okay.
Baada ya hapo nimerudi nchini Tanzania, nimeendelea na kazi ya askari. Lakini pamoja na hayo, mimi nilikuwa mgonjwa.
Au ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa na ugonjwa usiopona wa ini.
Okay. Aha.
Ndio.
Liver disease.
Ndio. Ugonjwa huu siku moja nilishtukia niko katika masuala ya ndugu.
All right.
Unajua ndugu akikushawishi juu ya jambo fulani, na kama unampenda ndugu unafanya anavyotaka.
Sawa.
Sasa nilimwa company kwenye crusade,
Mkutano wa Injili.
mkutano wa Injili.
Okay. Polisi.
Mkutano wa Injili sasa ilikuwa wakati huo ni Dar es Salaam Temeke.
Aha.
Na mhubiri alikuwa ni marehemu Dr.
Okay.
Moses Kulola,
Okay, baba wa imani.
baba wa imani. Nilikwenda kule mimi kwa kusindikiza watu, ndugu zangu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo mimi sikuamini yanayoendelea. Nilikuwa mtu wa roho ngumu, nisiyeamini mambo ya Mungu, mbishi. Waliookoka pale mimi nikawa kinyume nao.
Okay.
Walioponywa pale nikawa nasema, unaponywaje? Mtu eti mtoto ameona. Nimeona kuna katoto kamoja kanaitwa Idi.
Okay. Idi.
Idi.
Ambaye Idi sio Mkristo.
Lakini aliponywa akaona.
Aliponywa akaona. Kwa macho yako unaona.
Mimi mtoto anasema naona, naona. Mimi nikashangaa. How come? Hawa watu waongo wakubwa sana. That's the reason why, yani nilivyokuwa mgumu sana katika kumwamini Mungu. Basi nikasema kesho naanza kuwapeleleza hao watu. Kiini cha kwa nini wanafanya watu wawe eti nimeokoka, eti nimepona kwa uongo, ili wawe na Wakristo wengi. Kesho naanza kazi. Kesho yake nikawa kazini. Na vyombo vyangu vya kukamata sauti, na vyombo vyangu vya kupiga picha, na nimetangulia pale mapema. Sasa waliokuwa wananiomba twende kwenye mkutano, sasa mimi ndio nimewatangulia.
Kufanya upelelezi.
Mkutano niko mbele sasa, siko nyuma ya mkutano. Ilitokea ni jambo la ajabu kabisa.
Okay.
Akaja baba mmoja, ni daktari.
Okay.
Daktari Mdachi.
Dr. Mdachi.
Bado nakumbuka. It's a long time.
Haya ni mambo ya muhimu sana.
Ndio.
Lakini nakumbuka Daktari Mdachi naye akateremshwa kwenye gari siku hiyo hiyo, akawa kwenye wheelchair. Baada ya maombi kashtukia huyo baba anainuka.
Anainuka. Na alikuwa kwenye wheelchair na daktari Dr. Mdachi.
Anainuka, anaanza kutembea, na alikuja amebebwa. Anapanda madhabahuni mpaka nikashangaa, how come huyu si alikuja naona? Alipoanza kuzungumza, mimi nimeumwa ugonjwa wa kansa miaka mingi, nimefanya operation 3. Ni mtu wa Tanga.
Okay.
Lakini alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam Ocean Road Hospital, ambayo ni hospitali special kwa ajili ya ugonjwa ule.
Ocean Road ni cancer hospital. Ni hospitali ya magonjwa ya kansa.
Basi mimi Daktari Mdachi nafanya kazi Ocean Road Hospital. Nilikuwa mgonjwa wa kansa muda mrefu. Nimefanya operation 3. Lakini sasa kutokana na maombi haya nimejisikia hivi, nimejisikia vile, nikapata nguvu, nikatembea. Na angalia sasa naruka, angalia. Na mimi nilimuona anafika. Sasa nikasema, Mungu wangu, kutokuamini kwangu, nikaanza kutubu na mimi. Ni maombi ya peke yangu humo kwenye mkutano. Mungu nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Nisamehe na mimi kesho nitakuja niombewe. Maana mimi nilikuwa naumwa ugonjwa wa ini miaka 15.
Miaka 15.
Kutoka mwaka wa 62.
Aha.
Nilitokana na mambo ya pombe na nini, mimi nilikuwa officer. 62 mimi nilikuwa traffic officer wa Moshi.
Okay.
Region. Hebu niambie. Sasa mimi nakunywa mapombe akanigeuka, nikawa kuanzia huo mwaka nikaugua. Sasa Ulaya nimekwenda, madawa nimekunywa ya kupoza tu. Lakini that day nikasema kesho na mimi nakwenda kuombewa.
Lengo lako la mwanzo la kwenda ilikuwa kuwapeleleza. Alafu baadaye ukaamua kwenda na utaenda kuombewa.
Ndio. Ikatokea. Kesho yake nikaenda. Wanaomba. Fumba macho. Kasema sasa kwa nini tunaambia tufumbe macho? Wanataka kufanya nini? Nikafumba macho. Lakini nikasikia mtu kama ananigusa kwenye nani?
Utosi kwenye kichwa.
Utosi. Nika huyu nitamwangalia. Nilijua na kuangalia sioni mtu.
Okay.
Basi nikafumba macho. Maombi yakaendelea. Wakati maombi yanaendelea, kasikia mungurumo unaonguruma toka kichwani mpaka hapa nilipoambiwa nigusa. Tumboni hapa. Gusa. Gusa mahali unakoumwa.
Okay.
Nilikuwa nimegusa hivi. Nikasikia mungurumo kama pikipiki. Waliposema amen. Mtumishi wa Mungu aliposema amen. Na mungurumo ukastop.
Okay.
Walioponywa inua mikono yenu. Mimi nilivyokuwa mtu mgumu, hata kuinua mkono sikuinua. Nikasema nende nisemeje? Lakini mwisho Roho wa Mungu akani nenda useme ulivyotendewa. Nikaenda nikasema na mimi nikainua mkono. Na mimi nikaenda. Ndio nikamwambia mtumishi wa Mungu Moses Kurora, baba, mimi ni mgonjwa wa siku nyingi. Ulipoomba haya ndio yaliyonitokea. Na ugonjwa wangu ni nini? Akasema, oh baba, Mungu amekuponya. Kweli, hebu tuombe. Akaniombea, kuanzia hapo nikawa nimepona.
Ulijuaje umepona?
Akaniambia umepona, na kwa sababu ya yale matukio yaliyonitokea, tetemeko na mungurumo wote wa tumboni, niliamini hakika nimepona.
Ndio. So toka siku ile,
Toka siku hiyo mimi sijaokoka, ila nimepona.
Kwa hiyo hujawahi kupata shida tena ambazo ulikuwa unazipata?
Toka siku hiyo nimepona moja kwa moja. Ila kesho yake nikarudi kuwaona watu wa Mungu wakoje kwenye kanisa lile lile.
Toka siku hiyo ulipona moja kwa moja. Okay. Sasa hapa kuna story hapa. Wewe ulikwenda kuwapeleleza ili wakamate kama police officer. Kama vile ambavyo Mtume Paulo alikwenda kuwakamata waliokuwa wanahubiri Injili.
Sawa kabisa.
Ulipofika pale ukaamua na wewe kuombewa na ukapona.
Ukapata wokovu, kesho yako ukarudi tena kuangalia.
Kesho sikupata wokovu siku hiyo.
Aha, okay.
Mtumishi wa Mungu hakujua kama mimi sijaokoka. Yeye aliniombea ugonjwa.
Sawa.
Sasa mimi nyumbani nikawa nimesema kwa kuwa nimeshapona, mambo ya uzinzi niache.
Sawa.
Lakini mimi nilikuwa mzinzi. Mzinzi mbaya. Nikasema sasa Basi.
Basi.
Kesho yake ndio nikarudi kanisani pale pale. Kabla ya mkutano hujaanza jioni, mimi nimekuja mapema. Ndio baba mmoja mtumishi wa Mungu David Kuseria. David Kuseria. Akaniuliza, baba umeokoka? Nilivyokuwa na kiburi na nini, nikasema kuokoka maana yake nini?
Kama wanavyouliza watu wengine leo.
Kuokoka maana yake nini? Mimi nimebatizwa.
Sawa sawa.
Naanza kumhubiri. Mimi nimebatizwa na huko jana nimeponywa. Sasa akaniambia, baba, tulazimishi. Wewe nenda. Lakini ukimwacha Mungu, matendo uliyotendewa jana, uponyaji, utauona tena.
Utauona tena.
Utapotea. Mungu atakuwa amekuacha.
Sawa sawa.
Kasema sasa baba, nakuomba uniombee. Niombee tu baba. Sio maombi na kuongoza saa ya toba. Sema haya fanya. Akaniongoza saa ya toba.
Ndio ukapata wokovu hapo.
Ndio nikapata wokovu.
Baba, una miaka mingapi sasa?
85.
85. Unamwambiaje msikilizaji wa Saa ya Ushindi Msalabani ambaye haamini kama Mungu anaponya?
Mungu anavyoponya ni miujiza ya namna yake. Haina mfano.
Haina mfano. Unamwambiaje mtu mwenye cheo kama wewe ambaye alikuwa na cheo kama cha kwako, ambaye anaamini kwamba Mungu haponyi na hakuna wokovu?
Ni hivi, nitoe mfano wa kwangu mwenyewe.
Sawa.
Baada ya hapo miaka miwili iliyofuata, sasa mimi nimegeuka, nilikuwa Protestant, Mluteri, nikawa Pentecost.
Pentecost.
Miaka wa pili, sauti ikaja, Kashekya, kai sauti, niko ofisini, Kashekya, Kashekya, nataka unitumikie.
Mwaka wa pili, Tuachie hapo kwanza kidogo. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani, hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na mtumishi wa Mungu Bishop Kashekya aliyeko katika jiji la Mwanza, Rock City hapa Tanzania. Na tutajiunga na sehemu ya pili ya mahojiano na mtumishi wa Mungu ili apate kukuambia kama mtu anaweza akasikia sauti ya Mungu, Mungu akamuita kwa ajili ya kumtumikia. Asante sana, jiunge nasi katika sehemu ya pili ya mahojiano, kipindi cha Saa ya Ushindi Msalabani. Mimi ni mchungaji Dr. Peter Bujari, ungana nami katika sehemu ya pili ya mahojiano na mtumishi Bishop Kashekya aliyeko jijini Mwanza. Asante.